Gilly Bonny Online TV.
Mbunge wa jimbo la Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Nape Moses Nnauye ameapa kusambaratisha upinzani kwenye uchaguzi wa marudio katika majimbo ya Buhigwe na Muhambwe pale mkoani Kigoma. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Nape Nnauye amekuwa akijibizana vikali sana na Zitto Zuberi Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Balaa lilianzia hapa ambapo Zitto alitwiti kwamba tumepata itilafu hydro linkage ya chopa tuliokuwa tuitumie kwa kampeni zetu leo majimbo ya Buhigwe na Muhambwe. Tutafanya mikutano yote tuliyopanga kwa magari. Makamu mwenyekiti taifa Zanzibar Babu Duni atafanya mikutano Buhigwe na mimi Muhambwe. Hasa ndani ya ujumbe huo wa Zitto, ndugu Nape Nnauye akaibuka akamwambia kwamba kaka yangu, kwa sarakasi kiboko, hata wafuasi wenu walijua ile ilikuwa zuga tu. Akamcheka, nadhani maji ushatia, tuko tayari kuwanyoa asubuhi mapema. Kaka yangu, kwa sarakasi kiboko, hata wafuasi wenu walijua ile ilikuwa zuga tu. Nadhani maji ushatia, tuko tayari kuwanyoa asubuhi mapema. Unaona bwana. Na Zitto aliandika hivyo kufuatia taarifa iliyotolewa na chama chake cha ACT Wazalendo ambayo ilikuwa ni taarifa rasmi kwa umma na kusomea kama ilivyoandikwa. Mabadiliko ya ratiba ya helikopta ya ACT Wazalendo. Hii ni taarifa kwa umma. Chama cha ACT Wazalendo kilipanga kufanya mikutano ya kufunga kampeni kwenye majimbo ya Buhigwe na Muhambwe kwa kutumia helikopta kuwanadi wagombea wake wa ubunge katika majimbo hayo kwa kufanya mikutano 6 katika kila jimbo. Tunasikirika kuarifu kuwa helikopta tuliyokusudia imepata itilafu zinazoifanya isiwe salama kutumika na ukarabati wake mpaka sasa haujatengamaa. Hivyo basi, kwa taarifa hii tunawajulisha kuwa mikutano husika 6 kwa kila jimbo itafanyika kama ilivyopangwa awali, na makamu mwenyekiti Zanzibar ndugu Juma Duni Haji kufanya mikutano ya Buhigwe kwa kutumia msafara wa magari na kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe kufanya mikutano ya Muhambwe kwa njia ya magari pia. Marekebisho rasmi ya muda wa kufanya mikutano hii yatatolewa punde tu. Hii ni taarifa iliyotolewa na Janet Joel Rite, naibu katibu habari, mawasiliano ya umma na uenezi ACT Wazalendo. Ameitoa taarifa hii akiwa pale Kigoma leo tarehe 15 Mei 2021. Nape akaongeza tweet nyingine, anasema uchaguzi ni hesabu sio porojo. Wapiga kura Muhambwe waliojiandikisha ni 127,766. Wana CCM wako 69,421. Hata wakipiga kura wana CCM peke yake, Samizi kashinda, kila mwana CCM akitafuta kura moja tu. Done. Uchaguzi ni hesabu sio porojo. Wapiga kura Muhambwe waliojiandikisha ni 127,766. Wana CCM wako 69,421. Hata wakipiga kura wana CCM peke yake, Samizi kashinda, kila mwana CCM akitafuta kura moja tu. Done. Lakini Zitto amekuwa akitweet mara kadhaa na katika mtandao wake wa kijamii nimekutana na hizi, ngoja nikushirikishe. Anasema Muhambwe na Buhigwe, ACT Wazalendo inapambana dhidi ya makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri 9, wabunge wa CCM 39 na kina Nyalando. Hata hivyo tutawachapa. Masabo atashinda Muhambwe, Garula atashinda Buhigwe. Naona bwana, tweet ya kwanza hiyo. Ya pili anasema wiki iliyopita nilikuwa kijijini Kasumo Buhigwe anakotoka makamu wa rais Dr. Mpango, nikawaeleza ni aibu kuwa hakuna mtandao wote wa simu. Jana nimepigiwa na wananchi wa Kasumo kunishukuru kuwa wameona mafundi wa kampuni ya Tigo Tanzania wakitafuta eneo la kuweka mnara wa simu. Zitto akaandika tena, kampeni zimefanyika kwa amani licha ya kasoro ndogo ndogo za kibinadamu. Vyama vimenadi wagombea wao kwa amani kabisa. Jumapili tutaonyesha kuwa Kigoma ni ya ACT Wazalendo, Kigoma ni Mwami na Mwami ni Kigoma. Bila haki hakuna amani. Siku mbili zilizobaki ni siku ya uchaguzi, ni haki.
Haya, anasema kampeni zimefanyika kwa amani licha ya kasoro ndogo ndogo za kibinadamu. Vyama vimenadi wagombea wao kwa amani kabisa. Jumapili tutaonyesha kuwa Kigoma ni ya ACT Wazalendo. Kigoma ni Mwami na Mwami ni Kigoma. Bila haki hakuna amani. Siku mbili zilizobaki ni siku ya uchaguzi, ni haki. Haya, akaandika nyingine tena, tumezunguka majimbo ya Muhambwe na Buhigwe, kata zote za na vijiji vyote. Wananchi wameamua kuichagua ACT Wazalendo kuwawakilisha bungeni. Kampeni zetu za kisayansi zinaonyesha kuwa Muhambwe tuna ushindi wa 72% na Buhigwe 57%. Hakuna namna CCM inaweza kugeuza hilo isipokuwa kwa wizi. Tumezunguka majimbo ya Muhambwe na Buhigwe, kata zote na vijiji vyote. Wananchi wameamua kuichagua ACT Wazalendo kuwawakilisha bungeni. Kampeni zetu za kisayansi zinaonyesha kuwa Muhambwe tuna ushindi wa 72% na Buhigwe 57%. Hakuna namna CCM inaweza kugeuza hilo isipokuwa kwa wizi. Haya, nyingine ni hii anayesema, ili kuhakikisha kuwa ushindi wetu wa Muhambwe na Buhigwe unakuwa madhubuti, mimi makamu mwenyekiti Zanzibar Juma Haji Duni na wagombea wetu, anawataja hapo. Ndio vile alisema kwamba watatumia helikopta kuzunguka kata za majimbo haya na kuwakumbusha wananchi sababu za kwa nini ACT Wazalendo. Lakini akaweka kipande cha gazeti la Mwananchi kilichokuwa na taarifa inayosomeka Dr. Mpango Zitto Kabwe hapatoshi Muhambwe. Akaweka sehemu ya taarifa hiyo, nadhani nipite nayo. Taarifa imeandikwa na Peter Saramba. Yeye anatokea, ni mwandishi wa Mwananchi, gazeti la Mwananchi, anatoka pale Mwanza. Sema vyama vya ACT Wazalendo na CCM vinatupa kete yake ya mwisho kuwashawishi wapiga kura katika kampeni za uchaguzi mdogo utakaofanyika Buhigwe na Muhambwe mkoani Kigoma. Kura katika majimbo hayo zinatarajiwa kupigwa Jumapili ya Mei 16 kuwachagua wabunge baada ya aliyekuwa mbunge wa Buhigwe Dr. Philip Mpango kuteuliwa kuwa makamu wa rais, wakati Muhambwe ilibaki wazi kutokana na kifo cha Dr. Atashasta Nditiye. Wakati Florence Samizi wa CCM anachuana na Julius Masabo wa ACT Wazalendo kuliwania Muhambwe, mgombea wa CCM jimbo la Buhigwe Eliadori Kavenjuru atalazimika kuruka kihuzi cha ushindani kutoka kwa Garula Kudra wa ACT Wazalendo. Katika hitimisho la kampeni ni CCM imepanga kumtumia mjumbe wa kamati kuu Dr. Philip Mpango katika majimbo hayo, wakati kampeni za ACT Wazalendo zikihitimishwa na kiongozi mkuu wa chama Zitto Kabwe pamoja na makamu mwenyekiti Zanzibar Haji Duni Haji maarufu kama Babu Duni. Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu, katibu mkuu ACT Wazalendo Ado Shaibu alisema tunathamini baadhi ya kampeni za leo. Tathmini ya baadhi ya kampeni za leo kwa maana jana ndiyo itaamua nani atakuwa wapi. Kampeni zetu zitahitimishwa na kiongozi wa chama Zitto Kabwe na Babu Duni. Ado Shaibu anasema kwa upande wa CCM taarifa kuhusu mwenendo wa kampeni ni katika majimbo hayo zilitolewa jana na katibu wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka, ambaye alisema Dr. Mpango ndiye atakayefunga kampeni hizo. Kampeni za CCM katika majimbo yote mawili zitafungwa tarehe 14 na 15 Mei katika uwanja wa Taifa kwa jina katika jimbo la Muhambwe na uwanja wa shule ya Mayama katika jimbo la Buhigwe, ilisema taarifa hiyo. Katika taarifa yake Shaka anadai tathmini ya awali ya chama hicho tawala kilichotumia makada wake kadhaa kuwanadi wagombea waliopo kwenye maeneo hayo inaonyesha kitaibuka na ushindi usiopungua 80%. Hata hivyo, hoja ilibezwa na Zitto kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa kitendo cha CCM kuwatumia viongozi wa kitaifa, mawaziri na wabunge ni ishara ya kuelemewa katika uwanja wa kampeni. Wakati kampeni za ACT Wazalendo katika majimbo hayo zilizinduliwa na Zitto, CCM walishusha jeshi kubwa lililoongozwa na mjumbe wa kamati kuu Kassim Majaliwa ambaye pia ni waziri mkuu. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na kile kinachoendelea pale Kigoma katika majimbo ya Buhigwe na Muhambwe kwenye uchaguzi? Tupia hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.